Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu zangu, kuna klipu ambazo kwamba nimekuwa nikiziona mara baada ya mara za bwana mmoja ambaye kwamba amefahamika kwa jina la Mwandambo. Bwana Mwandambo amekuwa akijirekodi klipu za kuutukana Uislamu, za kudhihaki Uislamu, za kuwadhihaki Waislamu, za kudhihaki ibada za Waislamu na mfano wake. Lakini pia amekuwa akisambaza klipu za chuki, za uchochezi, za kueneza chuki na bughdha baina ya Waislamu na Wakristo. Kwa muda sasa nimeona klipu zake za mrengo wa namna hiyo. Sijui ni Muislamu, afwan, sijui ni Mkristo, sijui ni mpagani, sijui ni Mbudha, sijui ni nani dini yake. Lakini awe atakavyokuwa, awe mpagani, awe Mkristo, awe Mbudha, awe atakavyokuwa, hicho sio kibali, yani kwa kwake Mkristo sio kibali cha kuutukana Uislamu, sio kibali cha kuwatukana Uislamu, hasatan sasa ukizingatia wakati ambao kwamba tuko nao katika nchi yetu hii ya Tanzania ni wakati ambao kwamba wa kueneza sana mahubiri ya mshikamano, mahubiri ya upendo, mahubiri ya amani baina ya Waislamu na Wakristo na watu wa jamii zingine ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, kwa sababu sote ni Watanzania. Si wakati wa kueneza mahubiri kama taban, mahubiri kama haya ambayo kwamba amekuwa akieneza Mwandambo ni mahubiri ambayo kwamba hayakubaliki kijamii, kikatiba na kisheria zetu za nchi katika wakati wowote ule. Lakini katika wakati huu ni zaidi. Unamaanisha gani unamaanisha nini unaporekodi klipu ya kuwatukana Waislamu, ya kutukana ibada za Waislamu, ya kudhihaki ibada za Waislamu? Hii inamaanisha nini? Kikatiba, kisheria haifai. Kwa hivyo tunaiomba serikali, tunaliomba jeshi la polisi letu la Tanzania limshughulikie Bwana Mwandambo. Limshughulikie Bwana Mwandambo mara moja sana. Si amri, ni ombi na ushauri. Kwa sababu gani tunasema haya? Tunasema serikali na vyombo vya ulinzi na usalama vimshughulikie Mwandambo kabla hayajatokea yale ambayo kwamba yaliyotokea kwa Bwana Salman Rushdie. Kwa wale ambao kwamba hawajui, Salman Rushdie alikuwa ni mwandishi raia wa Uingereza ambaye kwamba alikuwa na asili ya India, ambaye kwamba miaka ya nyuma aliandika kitabu ambacho kwamba alikiita Ayatun Shaytaniya, aya za shetani, ambacho kwamba ilikuwa ni kitabu cha kumdhihaki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cha kuidhihaki Qur'ani, cha kuwadhihaki na kuwatusi Waislamu na mfano wake. Kitabu kichafu sana kama unwani yake vile. Baada ya hapo serikali ya Marekani ikachukua jukumu la kumhami na serikali ya Uingereza ikamhami. Badala ya kumwajibisha kikanuni na kisheria, wakamhami wakamkumbatia. Mnajua madhara yake? Madhara yake ni kwamba mwaka 2022 Bwana Salman Rushdie, baada ya miaka mingi kupita toka kukiandika kitabu chake hiki na kupewa ulinzi na himaya kubwa na dola ya Marekani na Uingereza, ulinzi mkubwa kabisa, wakaona sasa huyu hakuna ubaya wote utakaoweza kumfika. Mwaka 2022 akiwa katika jiji la New York, ni jiji kubwa sana kule Marekani, akiwa katika moja ya university za Marekani pale New York, akiwa ndani ya ukumbi wa mikutano akiwa anajiandaa kufanya muhadhara pale, alitokea kijana mmoja mwenye umri wa miaka 24, alimdunga visu vya tumbo, vya shingo, vya mikononi, vya kichwani, jichoni, hadithi wala haraj. Alimshambulia visu vingi sana mbele za watu.
Baada ya hapo alichukuliwa kwenda hospitalini na mfano wake yule kijana akakamatwa, wama ila dhalika. Lakini alikosa macho, jicho lake moja alikosa, akapatwa shida za figo, akapatwa na kupooza upande mzima, mpaka sasa hivi sijui yuko hai amekufa na mfano wake. Hayo ndio madhara, lakini ilikuwa ni chupu chupu ammalize pale pale. Kwa hivyo haya mambo ya kupuuzia watu wa sampuli kama hii, kina Mwandambo na kina Solomon Rushdie, kuto kuwajibishwa kisheria, madhara yake huwa ni makubwa sana. Kwa sababu ndugu zangu, nafikiri mtakuwa pamoja na mimi ninaposema kwamba hakuna kitu ambacho kwamba chenye thamani kubwa katika moyo wa binadamu zaidi imani yake. Imani ya mtu na itikadi yake ni kitu ambacho kwamba kina thamani kubwa sana sana. Hakuna kitu ambacho kwamba chenye thamani zaidi ya itikadi ya mtu. Hivyo kucheza na itikadi za watu na imani za watu ni kitu ambacho kwamba hakiwezi kuvumilika. Munaweza mkaona yamepita tu hivi hivi, lakini madhara yake baadaye huko, sizungumzi sasa hivi, sasa hivi na baadaye, madhara yake ni makubwa sana sana sana. Kwa hivyo, kwa usalama wa nchi yetu, kwa usalama wa Bwana Mwandambo, tunaliomba jeshi la polisi limshughulikie Bwana Mwandambo, tunaiomba serikali imshughulikie Bwana Mwandambo. Kwa kweli kabisa klipu zake zimewaudhi sana Waislamu, zimetuudhi kweli kweli, lakini hatuna cha kusema zaidi ya kueleza kuchukizwa kwetu na klipu ambazo kwamba amekuwa akizirekodi Bwana Mwandambo, na hatuna cha kusema zaidi ya kubainisha uchungu tuliokuwa nao, lakini na kulishauri jeshi la polisi na serikali kushughulika na huyu bwana kabla watu hawajafanya au hayajafanyika yale yaliyofanyika kwa Bwana Solomon Rushdie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.